يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الملة ملة إبراهيم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث. معاشر المسلمين، الأستاذ aliyotangulia ametuanzia kwa uamuzi ambao kwamba ndio faslun, kama Al-Quran ilivyosema, was-samai dhati ar-raj'i wal-ardi dhati as-sad'i innahu laqawlun faslun. Akasema balil insanu ala nafsihi basira, manake kila mmoja mwenyewe katika nafsi yake aielewa vizuri zaidi, ni mwenye kuifahamu. Na yote tunayozungumza hapa ni kuwafahamisha watu kwamba masala haya ya kufukua kaburi na kutoa kuvunja na sababu zilizotolewa, lakini wewe ukitoka hapa, wewe mwenyewe katika nafsi yako utakuwa umeshajijengea hujja. Maashara almuslimin, jumla ya muhadhara ulioendelea mpaka hivi sasa kwa janib ambazo zilizoelezwa, hujja zilizotolewa, ni mafhumu ya watu ndio imepekea kuvunja makaburi. Mafhumu tu, mimi naona hivi, mimi nafahamu hivi, mimi nimetambua hivi, hili litapekea hivi, hili litapekea hivi, ndio lilosababisha tuvunje makaburi. Lakini leo tukasomewa tu, hata kama aya ambayo kwamba iliyokuweko katika umma waliokuwa nyuma, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Na ingekuwa imethibitishwa aya moja tu hivi, leo tungekuwa sote tumetoka hapa tufahamu kwamba naam, iko aya. Lakini sasa zote zenye kuzungumza ni saddu dharai, kwa sababu fulani tuachelea shirki. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama ikiwa yeye achelea shirki angeeleza kwamba vunjeni na mufukue. Hili nataka muwe mkilifahamu. Mtu akueleze laana Allahu lyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, akwambia Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kwani alikuwa shindo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ira'aytumul qabra yu'bad fa'diluhu? Alikuwa shindo kusema hivi? Na kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumethibitishwa na hadithi, Alisali ndani ya msikiti, na katika msikiti ule kuna kaburi mbili, ziko kaburi mbili. Kaburi ziko ngapi? Mbili, maashil muslimin. Na Abdullah ibn Umar yeye ndo alikuwa amefanya ni uradi haswa kwenda kuswali kule. Yeye alifanya ni uradi, adhuhuri zake zote zilikuwa ni kule. Sasa ikiwa leo Abdullah ibn Umar amefahamu mimi nafaa kuswali katika msikiti ambao ndani yake kuna kaburi, wewe tuambie bana, wale walikuwa hawafahamu hadithi hizo zilikuwa dhaifu, hadithi hizi zilikuwa hapa, zile hadithi dhaifu ufahamu na kwamba na sisi twazijua hizi hadithi dhaifu na sahihi. Hapa zilizotoka hapa riwaya zilikuwa zikitojwa ni Sahihi al-Bukhari, na walillahi alhamdu, al-Ustadh Muhammad Sharif kwanza alipoanza kuzungumza maneno yake tafata alhadith ambazo ni sahiha. Hadithi kama hizi ni kama Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, na ndivyo vitabu vyenye kukubaliwa na ahli sunna. Sasa ameitaja Imam Bukhari. Sasa ikiwa Imam Bukhari yeye amekubali hadithi ni sahihi, yeye Imam Bukhari mpaka akaitia katika kitabu chake. Haya, wewe umehifadhi hadithi ngapi mpaka kwenda kumtolea ila Imam Bukhari? Umetunga vitabu vya hadithi vingapi mpaka ukaweza kumsahihisha Imam Bukhari? Maashil muslimin, tumwangalie Anas bin Malik ambaye yeye ni katika wale maimamu wenye kutegemewa. Vile vile alifahamu kwamba yafaa kwenye kuswali katika misikiti ya makaburi, katika makaburi, misikiti yenye makaburi mbele. Angalia katika Maqalatul Kauthari ya Sheikh Muhammad Zahid Al-Kauthari katika gombo la 247, Imam Malik aliulizwa, je, yafaa kuswali katika kaburi ambayo ndani yake na msikiti? Qala Malikun, kana Malik la yara ba'san bisalati, wacha ndani ya misikiti, fil maqabiri, wa huwa idha salla fil maqbarati kanat alquburu baina yadayhi wa khalfihi wa an yaminihi wa shimalihi. Huyo Imam Malik alikuwa akiswali hasa, wacha hapa, hata kule kikoani akienda makaburi yako upande wa kulia, upande wa kushoto, mbeleni, nyuma. Angalia katika Maqalatul Kauthari katika mlango Binaul masajidi ala alquburi wassalatu ilaiha. Matatizo ambayo yatukabili mpaka sasa ni kwamba zile hadithi za Mtume tumezifanya kama mpira, ni zile kamba huzivuta mpaka pale ninapozitaka, zile zile hadithi huzivuta mpaka pale mahala ninapotaka. Nikitaka kuziweka kwamba ni halali nazivuta ziwe halali, nikitaka kuziweka kwamba ni haramu nazivuta kwamba ni haramu. Tulielezwa hadithi ya Masjid Khifa. Sheikh aliyekuja hapa amesema hadithi ni dhaifu. Ukiangalia hadithi hii nini kama alivyoipokea Al-Imam At-Tabari katika Al-Awsat, hadithi hii ameirufaisha kama Sheikh alivyosema ile hadithi ma baina baiti wa mimbari imerufaishwa. Sasa marfuu yake yafaa, marfuu yetu haifai. Ikiwa ile riwaya yake marfuu imesihi, ile marfuu yetu haifai kusihi. Maashara almuslimin, tukija Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma katika Fathul Bari ya Ibn al-Hajar al-Asqalani, alimtuma sahaba wake mpaka ila Abi Basira apeleke barua. Abi Basira Akaipokea barua hiyo akaenda nayo mpaka kwa Abu Jandal. Abu Jandal yule bwana, baada ya kutoa barua Abu Basira akawa yuko katika sakarati al-maut. Baada ya kutoa barua Mtume akafa Abu Basira. Fadafanahu Abu Jandalin makanahu wajaala inda qabrihi masjida, wajaala inda qabrihi masjidan. Ndugu yetu asema kwamba ile hadithi wala qabran illa sawaita, akasema kufanya sawa hatuna budi ila mpaka tuvunje. Sasa kuvunja ni kutoa maiti. Ikiwa tuchukue kweli kufanya sawa ni kuvunja, ile kaburi imejengeka, tubidi si tuvunje. Tuvunje ni kumtoa maiti ndani. Lazima tukizungumza tufahamu kuvunja ni kumtoa maiti. Na ikiwa kuna laana iliyoko hapa ya kuonyesha kwamba wale Mayahudi wamelaaniwa na hawaja kufukua makaburi, hawakulaaniwa. Sasa hofu zaidi ni sisi tujihofie sisi ama tuhofie Mayahudi? Sasa ikiwa tujihofie sisi, kwa nini kwenda kufukua makaburi? Au yule aliyezikwa pale ana makosa gani? Ikiwa masala ya kwamba watu waenda kutufu katika kabri wakizunguka wamwangalie Bilal, soma tarehe ya Bilal. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mji wa Madina kwa sababu ya huzuni, kisha akamwota Mtume akamwambia Bilali, mbona umetugura? Akaja Bilali katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa Bilali agagaa katika kaburi kama ile. Sijui mnajua maana kugagaa? Ni maana mtu kama kujiingiza kwenye matope, akajieleza matope, yanakaa tabaruku na kaburi kama ile. Huyo ni nani? Abu Huraira, Bilal ibn Rabah. Soma tarikhi yake, muadhdhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maashara muslimin, kitu ambacho kwamba haitakikani ni ile itikadi yako, ile itikadi ndani ya nafsi, ile iliyoko ndani ya nafsi ndio mushkil, sio kwenda katika lile jambo. Kwenda katika kitu hakudhuru kitu chochote, wala kutamka maneno pia haidhuru, kwa sababu ikiwa qalbuk mutma'innun bil iman, moyo wako imefungamana na iman. Ukiangalia masala ambayo ametueleza ndugu yetu kwamba mimi nikienda kwenye kaburi nikawa na msikiti ndani yake kuna kaburi, nikawa na shaka, je, nafaa kuswali hapo na nina shaka? Na Mtume anatuambia da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Wewe ikiwa na shaka shika njia ndio wewe, wale sio na shaka acha waswali, mimi sina shaka. Wewe una shaka, ala sabili mithali, imamu aweza kuwa hapa katika qibla aswalisha, mimi nikiwa na shaka swala ya imamu ni batil, mimi nafaa kumfuata? Na wale wengine kwa nini wafukuze watu wote kwa shaka yako wewe tu peke yako? Na ikiwa haifai yule aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanataja masala haya kuhusiana kwamba watu huenda wakaabudu, watu huenda wafanya hivi, masala mengi yote waliofanya hawakutueleza ibada ni nini. Ma hiya al-ibada? Al-ibada hiya al-ityanu biaqsa ghayati al-khudu' ma'a i'tiqadi ar-rububiyyah, ma'a i'tiqadi ar-rububiyyah fi al-mawdu'i la. Hiyo ndio ibada. Ibada ni kuitakidi huyo nilokuja kwake ni Mungu, huyo nilokuja kwake ni Mungu. Lakini ikiwa kwenda kwa mtu yoyote ambaye kwamba utaenda kumnyenyekea ni ibada. Leo akija mtu kwa imamu, imamu, mimi mtaabani, nimekuja nisaidie, hiyo ni ibada, shirk, kata kichwa chake. Kwa nini kumnyenyekea imamu?
Watu wanakwenda kwa matajiri, tajiri mimi sijalala, mimi bado kula wiki kadhaa. Hata hapa ameshikwa bwana mmoja alikuwa masala ya mguu ikatolewa katika Sauti ya Haki, amekuja hapa aomba, akashikwa akatolewa kwamba nini aomba mtu kama huyu. Je, ilikuwa ni ibada ile? Ibada ni kuikabidhi ndani ya nafsi. Leo sisi tuamini kwamba mimi bila kufanya kazi nitakufa. Je, ni shirki? Sote tutakuwa mushirikina, kwa sababu kila mmoja amsomesha mtoto wake kwa sababu apate kuja kufanya kazi, sababu asiposoma atakula wapi? Inshallah. Shafahamu. Kwa hivyo maashara muslimin, sisi tuna hujja. Hujja kama hizi twataka zibatilishwe kwa hujja, ikiwa ni nasi kwa nasi. Ikiwa sisi tumetoa aya kama ile, usiitolee tawili kwamba kadhaa kadhaa, nimetoa aya. Si tumetoa hadithi, Mtume aliswali na aliona kaburi mbele ya msikiti, tolee hadithi. Nikimaliza maashara muslimin, maana ibada nafikiri tumefahamu vizuri, na kalima ambayo kwamba alitoa ndugu yetu kwamba amesema hapa safaha imeelezwa ndani ya Qur'ani. Inshallah safaha imeelezwa ndani ya Qur'ani, lakini nataka kukamilisha kwamba kilima kile alielezwa ile Sheikh.